Mama. Habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje? Habari ya siku nyingi. Nimewakosa sana yani. Lakini nashukuru Mungu kwa uzima, kwa pumzi na uhai. Pia namshukuru Mungu kwa siku hii nyingine tena njema ambayo ametuwezesha kupatana tena wakati huu mwingine. Mwaka wa 2024. Hey. Tunashukuru Mungu anyway. Umesalimiwa na Baby P. Mama, salimia watu. Salimia watu. Salimia watu, anipatie i5. Cha kazi nyingi. So leo mnaona niko naye hapa, amekuja kuwasalimia. Anyway, mwaka umeanza, tumemaliza Januari, sasa tumeingia February. Namshukuru Mungu sana sana sana. Na maybe wewe kuanzia mwaka jana, ama tuseme kuanzia Januari mpaka kufikia sasa, ama kuanzia ulipozaliwa mpaka sasa, ama maisha yako yote umejifunza nini? Okay, mimi kuna jambo nimejifunza kwa muda sasa, na nimeona ni vizuri pia nizungumze na nyinyi wenzanguni. Mnaona mnaambiwa hai. Nizungumze na nyinyi tu mniambie mnaona aje kuhusu hili jambo. Mimi nimejifunza kwamba hakuna mtu anaweza badilisha jana yake. Hakuna mtu anaweza badilisha historia yake ya jana. Yaani kwamba kitabu chako cha maisha ya jana huwezi kifunga wala huwezi kisahau. But the only way unaweza sema unataka kubadilisha, of which haiwezekani, but maybe kitu ambacho kinawezekana kwa sasa ni, let me say, labda kufocus on the future and pia kufocus kwa present life, maisha yako ya sasa na ya baadaye. Lakini kusema ukweli, eti useme kwamba unabadilisha historia yako ya jana. Kila mtu ako na historia ya jana. Kuna mambo ambayo ulifanya mazuri, kuna mambo ambayo ulifanya mabaya. Kuna yale ambayo ulifanyiwa wewe, ulitendewa wewe, na kuna yale ambayo ulitendea watu. Mom, what is it? Ona, ona hapa. Ona huyu ni nani anacheza cheza. Mama, nitakuketisha wapi? Hebu tupige makofi tuimbe. Tuimbe. Nitapiga kelele ya tuachi. Tilili. Tutapiga kelele ya tuachi. Good girl. So, mama. Wewe. Mbona unatatiza watu wangu? Okay, so ndio nilikuwa nawaambia kuna mambo ambayo umefanya, umetenda na ukatendewa, both mazuri, both mabaya, ambayo wewe umeyashikilia tu kwa roho kwamba hili jambo mtu fulani alinifanyia siwezi msamehe, unaona? Na hili jambo mtu fulani nilimfanyia, huyo mtu naye pia amekushikilia kwamba hawezi kusamehe, unaona? Ambapo mara nyingi tunaona kwamba nimejifunza kwamba mtu yoyote yule ambaye anashikilia mambo ambayo yalipita, umeweka rohoni, aidha mabaya, mambo mabaya that is, ambayo umeweka rohoni kwamba mimi siwezi msamea mtu, unaona? Most of the time unapata kwamba hayo mambo ambayo umeweka kwa roho yanazuia mambo mazuri kutendeka kwako sasa na hata maisha yako ya baadaye, unaona? Yaani unajifungia njia za kupata baraka zingine, unaona? So inatupasa kwamba kama if it takes you to forgive, then forgive fully.
Bila kusema namsamea tu lakini ondoa hiyo lakini hapo. Haijalishi ni maumivu kiasi gani, wala haijalishi ni nani amekufanyia hivyo. Haijalishi ni uchungu kiasi gani uko ndani ya moyo wako. Kwanza inafaa wakati mtu amekukosea, harakisha kumsamea ukiwa ndani ya huo uchungu, unaona? Ndio ili kusamea njia moja ya kuondoa ule uchungu ndani ya moyo wako. Lakini the moment utaendelea kushikilia hayo maneno kwa roho, ule uchungu hautawahi isha. Miaka 2, miaka 3, miaka 4, hata miaka 10 baadaye, kama bado hujamsamehe huyo mtu, imagine huo uchungu hautawahi potea. Unaona? Hebu nini wakati nikijaribu kufanya referral kwa Bible, wakati Yesu alisulubiwa, what did he say? Alingoja mpaka akafufuka ndo akakuja kusema uwasamehe? Hapana. Maybe alingoja wakati kabla asulubiwe ndo akasema Bwana wanaenda kunisulubisha, Mungu wangu anaenda kunisulubisha, kwa hivyo naomba uwasamehe. Hapana. What did he do? Yeye wakati alikuwa pale tu msalabani na kwa maumivu, ule uchungu tu alikuwa anausikia hapo hapo ndo akasema Bwana uwasamehe. Au alisema Baba, I mean. Yeye alikuwa anarefer kwa baba yake. Na kuna conversation tumekuaga nayo hapa. Maybe one day tutaileta mtu, acha niwaulize kama swali, kindly comment kwa hii video hapo chini. What do you think? Is God Jesus? Ama is Jesus God? Hebu try kunijibu hapo hivyo, then we are coming with a video for that topic. So main lesson ya leo yenye mimi nimejifunza ambayo nimetaka kuiongea pamoja na ninyi ni kwamba tujifunze kusamea, tuondoe mara nyingi kama wakati kama huu tunapata shida zingine ambazo tunaanza kujiuliza sasa hapa hivi hii shida imetoka wapi? Haya mambo yanatoka wapi? Lakini ni kwa sababu hatujampatia Mungu nafasi ama hatujajipatia nafasi ndani ya mioyo yetu kupokea baraka, kupokea mambo ambayo tunahitaji, mambo mazuri ambayo tunahitaji. Tumejifungia sisi wenyewe kwa kutosamea, kwa sababu kuna mzigo mzito ndani ya mioyo yetu, unaona? Tusikuwe na huo uchungu sana eti sasa tuseme mpaka wakati tutapona ndio tuweze kuwasamea. Hapana. Let's forgive whoever has wronged you. Wengine tumekosewa na wazazi wetu, wengine tumekosewa na ndugu zetu, wengine tumekosewa na rafiki zetu wa karibu sana, wengine tumekosewa hata na wapenzi wetu, lakini tujifunze kusamea. Hiyo tu ndo njia mbadala. Ni mbadala ama ni mbagala? Anyway, hiyo ndo njia mbadala ya kusamehe, ya kufanikiwa kwa maisha ya leo na ya sasa, na pia kupona, na pia kuavoid msongamano wa mawazo, stress. Kuondokewa na stress hapa na pale, kuishi a free life. So tujifunze kusamea wadau. Nawapenda sana, tupatane kwa video next. Lakini nimeuliza swali, nimewacha na swali, is God Jesus? Nimewaulizaje? Yesu ni Mungu au Mungu ni Yesu? Nyinyi mnasemaje? Hebu nipatieni jibu hapo kwa comment, alafu I'm promising you nakuja na jibu la hilo swali. Jibu? Hapana, nakuja na conversation, debate. Is it a debate? Let me call it a debate juu sitakuwa peke yangu. Nakuja na debate ya hilo swali nimewapatia. Lakini as you wait for the debate, comment down below na upeane reasons why you are saying Jesus is the same as God ama Mungu ni si sawa na Yesu, niambie hapo chini. Lakini tujifunze kusamea, tuishi maisha ya amani, ya upendo, na umsamee kwa upendo. Najua tunaweza samea lakini tusisahau. Tunaweza samea na tushindwe kuna tofauti ya kusamea na kusahau. Unaweza samea ule uchungu ukakutoka kwa roho. Ndio tukio lenyewe hujalisahau lakini hauna maumivu yoyote. Sometimes mambo mengine yanatuhapenia ili tupate kufanikiwa, ili tupate funzo fulani. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunaposhindwa kusamea, je, what if huyo mwenye amekukosea si Mkristo, yeye atajifunza nini kwako? So main topic ya leo, tusamee.
Nasi tukuwe na nafasi nzuri ya kupata yale mambo ambayo Mungu ametuandalia kwa ajili ya leo na kesho yetu pia ikuwe njema. Kwa hayo machache ya leo jamani, muwe na wakati mwema na tuzidi kuombeana mafanikio. Mom, umechoka? Tunawaambia bye, tuambie bye. Hebu tuimbe tukiwaambia bye. Ni wa mfano. Hautaki kuimba ni wa mfano? Haya, unaona nani huko nje? Di, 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 di. Mami. No one. Achana na vitu vyangu. So muwe na wakati mwema watu wangu. Acha nimtulize huyu mrembo wangu. Tupatane tena wakati mwingine.